Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kukamilisha usajili wa golikipa namba moja kutokea katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro. Hapa tukienda kuongelea Ramadhani Kabwili. Fahamike kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kumtambulisha Ramadhani Kabwili kama golikipa mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Hii ni mara baada ya viongozi wa Yanga kupitia kwa Engineer Hersi Said, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Mohamed Nasreddine Nabi, na kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina Cedric Kaze kuangalia uwezo wa golikipa huyu na kuona kwamba atakuwa golikipa namba moja pale ambapo golikipa Djigui Diarra atakapoenda kucheza mashindano yale ya AFCON. Kwa hiyo kwa upande mwingine golikipa Aboutwalib Mshery ndiye atakayekuwa mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka Yanga. Faida moja hapo ambayo Yanga ameweza kuipata mara baada ya kunasa sahihi ya Aboutwalib Mshery, cha kwanza umri wake bado unaruhusu. Ukiangalia ni mchezaji ambaye mpaka sasa tunavyoongea ana umri wa miaka 20. Kwa hiyo Yanga wataweza kukaa naye kwa muda mrefu kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuwa hazina ya baadaye ya klabu ya soka Yanga. Hapo awali Yanga alikuwa akihusishwa kumsajili Metacha Mnata, Yanga alikuwa akihusishwa kumsajili Musa Mbisa, lakini kwa upande mwingine bahati imeangukia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Aboutwalib Mshery kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha ndani ya klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Na biashara kati ya Yanga pamoja na Mtibwa huwaga inakuwa biashara nzuri. Tunashuhudia mchezaji Kibwana Shomari alitoka Mtibwa Sugar moja kwa moja akaingia katika first 11 Yanga. Kwa hiyo Yanga huwaga wananunua wachezaji wazuri kutoka Mtibwa. Dickson Job aliweza kutoka katika klabu ya soka ya Mtibwa na mara baada ya kupata namba akaweza kuonyesha, na mpaka sasa tunavyoongea panga pangua beki wakati Diki Jobu lazima uweke. Ndio hivyo, siku ya leo Yanga wameweza kumtambulisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Aboutwalib Mshery, ikiwa ni dirisha dogo la usajili, na ifahamike huenda akacheza katika mchezo wa Yanga utakaochezwa tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 ambapo Yanga watakuwa wakicheza na Dodoma Jiji katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Yanga wameweza kuharakisha mambo kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea Djigui Diarra hayupo katika nchi ya Tanzania, yuko na klabu na timu ya taifa ya Mali kujiandaa na maandalizi ya kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndiyo hivyo, siku ya leo Yanga wameweza kumtambulisha golikipa namba moja kutokea Mtibwa Sugar. E bwana, kama ni mshabiki wa Yanga tuambie kwa upande wako umelipokea vipi ili swala la Aboutwalib Mshery kujiunga na klabu ya soka Yanga? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.